Kama sisi matapeli. Tuliwaambia kwamba tutawaletea mrejesho baada ya tarehe 31, lakini siku tu zinakwenda tu tumekaa kimya. Kwa hilo tunaomba msamaha kwamba tumechelewa kuzungumza na nyie, lakini kuna sababu za msingi. Sasa kuna sababu ya msingi kwa nini tumechelewa, na inawezekana hata taarifa tutakayoitoa haitakuwa ni taarifa complete. Sababu moja kubwa ni kwamba tupo hapa Dodoma, ndio makao makuu, tuna kanda 8, 7, 8, 8. Sasa point ninayotaka kusema kwa sababu ni kwamba spread out ya nchi ni kubwa, ofisi zetu haziko kila mahali. Kwa hiyo hata kupata haya matamko ni changamoto kubwa sana. Naye baada ya kufika vivyo hivyo, siku mbili tatu zilizofuata kulikuwa na vurumai hiyo hiyo, viongozi wengi wanakuja kuleta, na nadhani imekuwa ni pattern hiyo hiyo ya viongozi kuja kurejesha matamko yao mwisho wa mwaka. Kuna sababu gani? Nimeuliza hilo swala na kila wakati nilikuwa nakataa kulijibu. Hata leo sijui kama nitaweza kulijibu, lakini kwa mawazo yangu sababu yake kubwa nadhani ni ya kisheria. Ya kisheria kwa sababu sheria yenyewe inatuambia kwamba viongozi, nadhani ni kifungu cha 9 che ambacho labda kina tatizo, lakini sidhani kama ni tatizo. Inasema kila kiongozi atatakiwa, isipokuwa kama katiba au sheria nyingine zilizoandikwa zitakapohitajika vinginevyo, che kila mwisho wa mwaka kumpelekea kamishona tamko la rasilimali na madeni. Kwa hiyo ni sheria yenyewe inasema kwamba kila mwisho wa mwaka, na mwisho wa mwaka ni tarehe ngapi? 31 Desemba ndio mwisho wa mwaka, ndipo kiongozi anatakiwa kumpelekea. Sasa itakuwa vigumu kwa upande wangu au kwa upande wa secretariat kulalamika kwamba wamechelewa, ingawa nalalamika, na hizo ni kwa sababu zetu sisi wenyewe za utendaji wa kazi, kwamba kwa nini wanangojea mpaka tarehe 31 Disemba, kwa nini wasilete kabla ya hapo? Sheria yenyewe ndio ilivyo kama nilivyowasomea hapo, inasema kwamba watarudisha kila mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka ni tarehe 31 Disemba. Kwa hiyo kisheria hawajafanya kosa lolote la kimaadili kuleta tarehe za majeruhi. Nazo sidhani kama ni za majeruhi, maana sheria inasema si cut off date ndio tarehe 31 Disemba. Kwa hiyo ni haki yao, ni haki yetu kuleta tarehe 31 Desemba, ingawa kwa upande wetu sasa inatuletea pressure kubwa sana ya kufanya kazi, kwa sababu tunachotakiwa sio kuyapokea tu, ingawa sheria pia ndio inasema hivyo kwenye kifungu cha 18(2)(a) nadhani, ambacho kinasomeka hivi: Secretariat kwa kuzingatia katiba na sheria hii itakuwa na wajibu wa a, kupokea hati za tamko rasmi zinazohitajika kutolewa. Kwa hiyo ukisoma tu hiyo kifungu 18A inakuwa kama sisi kazi yetu ni kufanya nini? Kupokea. Kwa hiyo nadhani na viongozi wengine wanafikiria hivyo. Anakuja kiongozi nani Hassan Mayunga hapa. Mwenzangu sio kiongozi huyu bado. Umefikia huko? Bado. Unangojea nini? Huyu hapa ni kiongozi Kaole, katibu. Anaweza kangojea naye, yani anaweza kangojea tarehe ngapi?
31, sio kosa. Ingawa nitawaambia siri yake, alileta tarehe ngapi? 27.
Hapana, mapema kwenye 15 Disemba.
Mapema eh? Mbona linifikia tarehe 27?
Mchakato wa
Anyway, lilikuja kabla ya tarehe 31. Yaani sasa alileta tarehe 10 na ngapi huko? Nadhani alijua kwamba kazi yake huko mbele ni kubwa. Lakini la msingi ni kwamba kazi yetu sio kupokea tu. Pamoja na kwamba hii kifungu cha 18A nilichokisoma inasema tunapokea. Hata kule kupokea kuna tatizo. Nyie mlioona kwenye ofisi zetu mlivyofika kwenye hizo tarehe hizo na mkaona maofisa wetu wanafanya hiyo kazi, ni kwamba akilipokea lile tamko, kwanza kabisa anaanza kucheki kama limefanya nini, limejazwa vizuri. Kama halijajazwa vizuri, anamwambia mhusika kwamba afanye nini, arekebishe. Kwa hiyo kunakuwa na kazi kubwa sana ya kuifanya tunapopokea hayo matamko. Na ndio maana sisi nimesema kwa upande wetu sisi wenyewe inatuletea tatizo, kwa sababu pressure inakuwa kubwa wakichelewa kuleta hayo matamko. Sio kosa la kimaadili hata kidogo, lakini sasa ndio consequence yake moja ni kama hii, kwamba hata tunavyozungumza hivi mpaka sasa ile analysis yake, mchanganuo wa hao matamko mpaka dakika hii ya sasa bado unaendelea. Tatizo moja lake ni kitu gani? Tatizo lake moja ni sisi tunashughulikia viongozi. Viongozi tunaambia kwamba ni wale ambao wameainishwa kwenye nini? Kwenye sheria. Kwa hiyo ukiniletea tamko ambalo wewe sio kiongozi, ni lazima niliweke wapi? Pembeni. Nikianza nalo kuliweka hilo, kulihesabu kwamba ni tamko, itakuwa kosa kwetu, kwa sababu wewe sio kiongozi. Na hilo limekuwa ni tatizo kwetu sasa hivi. Mpaka sasa nadhani tumepata matamko mangapi? 300 ngapi? 366 au 366 ambao sio viongozi, lakini wamefanya nini? Wameyaleta. Kwa upande mwingine, it is a blessing in disguise, maana ni prospective viongozi hao. Lakini kwa upande wetu ni kwamba hayo hatuwezi tukayaweka kwenye mahesabu yetu kwa sababu hao sio viongozi. Na jambo lingine ambalo linahusiana na jambo hilo hilo ni kwamba hawa viongozi wametajwa, nadhani nalisema kila siku hiyo na nalirudia, kwa nyadhifa zao. Sasa kama ni kwa nyadhifa zao, inabidi sasa unapoliangalia lile tamko ucheki sheria yenyewe inasema huu ni wadhifa gani huu? Je, huyu ni kiongozi pia? Mfano wa haraka haraka ni mtu anasema yeye ni nani, acting ni nini Kiswahili? Kaimu. Hakuna kwenye sheria kwa viongozi walioorodheshwa huku kwenye nyadhifa zao ambao ni acting. Kwa hiyo sasa ukilisoma hilo tamko ni acting, hatuwezi kuliorodhesha kwamba huyu ni kiongozi, ni lazima tuliweke pembeni. Kwa hiyo sasa nalo zilo zoezi nalo ni gumu sana, ingawa mimi nawapongeza hao prospective viongozi hao. Kwanza sisi wenyewe tuendelee kuwaelimisha kwamba jamani, viongozi ni watu gani, na tu na wao wajielimishe kwamba mimi sio kiongozi kujaza, ingawa ni zoezi zuri. Akija kuanza kujaza atajua namna ya kujaza vizuri. Lakini kwa sasa matamko ya watu ambao sio viongozi hatuyahitaji, yanatuletea matatizo sisi katika utendaji wetu wa kazi, ni lazima tuyaondoe. Kwa hiyo ni quite namba ambayo mpaka sasa namba nilionayo ni 366.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.